Wakati babako ni mgonjwa, wakati babako hana nguvu, wakati babako haoni, wakati yako na mahitaji, hapo ndio wakati wa kuchukua baraka. Huyu mzee nikamhudumia akalala, akakufa. Nikakumbuka alisema nihudumie mpaka nilale. Nikamwambia babangu, waambie watu wasifanye mchango, nitapeana kila kitu cha mazishi. Baadaye akazikwa, jeneza, kila kitu, maji, chakula. Kabla hajakufa alimwambia babangu, mimi nitakufa mbele ya mamako, nikishakufa chukua huyu mamako ukae naye. Mamangu akanielezea, babu amesema akikufa tuchukue nyanya yetu. Babu akafa. Nikamwambia babangu, chukua nyanya. Nyanya akaja kuishi kwa nyumba yangu, Waluya wanaitanga Esimba. Akaja kuishi kwa nyumba yangu, akazeeka mpaka anapinduliwa hivi. Sasa mamangu kuenda kumpindua kule kwa nyumba yangu ilikuwa sasa ni ngumu. Sasa mamangu akamchukua akamrudisha kule kwa nyumba yake kuishi na yeye huko. Sasa mamangu akaanza kumnepi hizo pampers. Saa zingine ukimwekea chakula unapata hajakula, amegonga, amemwaga. Sasa inabidi uanze kumlisha mpaka wakati mdomo imekwama, unafanya unaweka. Hizi zote zimeanza kukauka, zinapasuka. Hizi ni vidonda, sababu analala na upande mmoja, hajijui, hajui nani. Mamangu ananiuliza, nakwambia mama, hapo hapo pabaya, hapo ndio kuna dhahabu. Anakufa mamangu ako na mke mwenza, yani mke wa shemegi yake. Anamuuliza, nyanya, ile nguo ni ya leo, ni ya jana, na umemuosha, si tumvalishe nguo nyingine? Mamangu ashajua nyanya amekufa na akamuosha, bado hataki kushtua hawa watu. Amekufa akimuona hivi, akampanguza mdomo, macho hivi, akamuosha, akamlaza, akamvalisha ile ile nguo nzuri ile. Ndio anamuuliza yule, kwani unajua huyu ako hai? Akienda nakuta nyanya amelala vizuri, babu amelala mikononi mwa mamangu, nyanya amelala mikononi mwa mamangu. Sasa nikaambia wazazi wangu, sasa ni zamu yenu, ni mimi niwalishe mpaka muzeeke na nifanye hiyo kazi sasa. Sasa nyinyi mnalalamikanga Ezekiel amebarikiwa, na sijawahi filisika. Sasa wewe ukinipeleka jela utaona roho ya mzee Solomon itakuja kunitoa, na isiponitoa roho ya Bishop Mwiru itanitoa. Sasa nyinyi wakati wazee wamezeeka, mko town na suti, umemwona anaendeleaje? Wakati Isaka haoni, mwambie Yakobo apeleke sadaka. Sasa umeelewa jinsi ya kuchukua mafuta?
Elewa kabisa. Hiyo nimeshika.
Unaona haya mashamba mmepewa na mzee, hizo vitu ni udongo, hakuna shamba mko nayo hata moja.
Eh. Eh.
Huyu mzee anaweza kukufa na haya mashamba yote, hamna shamba hata ile mmegawiwa.
Sisi tuko na yetu ile tulinunua kidogo. Pia sisi tumenunuako.
Baba, huyu mama ulimuoa mwaka gani?